Namna ya kuwa kiongozi bora au kiongozi anayevutia. Namna ya kuwa kiongozi bora au kiongozi anayevutia. Jambo la kwanza, ubora, kuendeleza ubora binafsi. Kuendeleza ubora binafsi. Be the best. Be the best or excellent, personal excellence. Moja ya kitu ambacho nataka kuelewa ni kwamba katika masuala mazima ya uongozi unaanzia na mtu binafsi. Siwezi nikasema kwamba unaweza kuwa kiongozi bora kama wewe binafsi huwezi kujiongoza. Tunazungumzia personal development. Wewe unajiendelezaje? Unajiboreshaje? Inaamua aina gani ya uongozi unakuwa. Na ubora katika utendaji kazi unaofanya, unaofanyia kazi majukumu yako ambayo uko nayo, ndio ambao unawafanya watu wengine wavutwe na wewe, waulize ni namna gani wanaweza wakafanya hivyo bora, na unajikuta unakuwa kiongozi wao. Kwa nini? Kwa sababu unauelewa wa kile ambacho unakifanya na wenyewe wanatamani kukifanya kwa ubora kama wao wanavyokifanya kwa ubora. Na haitokei bahati mbaya kufanya kitu kwa ubora. Watu wengi wanafikiri labda kufanya kwa ubora kunatokea bahati mbaya tu. Hakutokei bahati mbaya, maana yake kunakuwa na mikakati na mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kuwa bora. Lengo ni nini? Ni kwamba ukifanya wewe kwa ubora unawasababisha na wengine wafanye kwa ubora, na wale wanaokuja kufanya kwa ubora maana yake hawatofanya kwa ubora, ila wewe unakuwa kama kioo sasa, ambao unakuwa kama kiongozi ambao unafuata kwa sababu ya ubora ambao uko nao. Watu hawatakufuata kama hautakuwa bora binafsi. Unashindwa kujisimamia wewe, huwezi kusimamia watu wengine. Unashindwa kupanga mambo yako vizuri wewe, huwezi kupanga mambo ya watu wengine. Watu waweza wakufuata kuomba ushauri kwa sababu wewe mwenyewe hauko bora. Je, mawazo yako yakoje? Unafanyaje vitu? Unaongeaje na watu? Je, unafanyaje majukumu yako? Utagundua aina gani ya ubora, na ubora utapimwa katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unaofikiria. Je, unafikiria nini? Tunataka tupime mtu ni bora kiasi gani, ni aina ya mawazo anayofikiria. Ubora wa mawazo ndio unafikiria ubora wa utendaji. Sasa baada ya kuwa bora kimawazo, jambo la pili ambalo unaweza kukupima ni utendaji wako, actions, actions. How you do your work. Unapofanya kazi yako utaangalia huyu mtu ni bora kiasi gani. Maana yake unafanya kazi ile kwa ubora zaidi ya watu wengine. Jambo la tatu ambalo unaweza kupima ubora wako, jambo la tatu ni namna unavyoongea, namna unavyoongea. Ubora unaweza ukapimwa pia kwa namna unavyoongea. Unaongeaje wewe mwenyewe, unajiongeleaje, lakini pia unaongeleaje watu wengine. Watu wengine unawazungumziaje? Je, mkiwa na watu wengine unaongeaje, unaongea vipi? Tutapima ubora wako pia katika namna unavyoongea, unavyowasilisha mambo yako kwa watu wengine, unavyoongea na watu wengine. Je, unasolvuje kesi za watu wengine? Tutaangalia kama je una ubora au hauna ubora. Eneo la nne ambalo tunaweza kuangalia ni eneo la hisia. Je, wewe hisia zako zikoje? Je, ukikasirika unakuwaje? Unajibuje ukikasirika? Je, ukiwa na furaha unakuwaje? Kwa sababu wengine akiwa na hasira anajibu watu vibaya. Mwingine akiwa na furaha anajikuta furaha yake inampelekea mpaka anaharibu mambo. Kwa lazima uangalie kama wewe mtu binafsi bora, unaangalia ubora wako. Pia namna gani unavyowatreat watu. Ukiwa na katika hali mbalimbali unawatreatije watu. Haya ni mambo ambayo yatakusaidia wewe kupima kwamba ni bora au sio bora. Lakini katika namna ya kuwa bora pia, namna gani unaweza kuwa bora binafsi? Jambo la kwanza, kujifunza. Endelea. Kiongozi bora ni yule kiongozi anayejifunza sana. Ni yule kiongozi anayejifunza sana. Kiongozi anayejifunza sana. Jambo la pili, uwe na namna mpya ya kufanya kazi. Namna mpya ya kufanya kazi. Sio kila siku unakuwa na namna moja, namna ile ile ambayo imezoeleka. Badilisha namna ya ufanyaji wako wa kazi. Jambo la tatu, matumizi ya fursa. Unatumiaje fursa? Ukipata fursa unaitumiaje? Unaweza ukawa bora pale unavyotumia fursa zaidi. Unapata fursa hata kama ni ndogo, itumie hiyo fursa, itaweza kufanya uendelee kuwa bora zaidi ya jana. Namna ya nne ni namna unavyokuwa, new way of being. How wewe unakuwaje? Unaenda wapi? Maana nikisema being, maana yake to become. Unaona? Namna nzuri, namna mpya, unataka kuwa nani? Kuwa bora kiasi gani? What you need to become in the future. Je, purpose yako ni nini? According to your purpose now you can be better if you understand. Lakini pia nyingine ni kwamba self growth, Makuzi binafsi, kuwa katika ndoto zako, kukua katika maarifa, unakuwa katika growth. Nimezungumzia katika ndoto, lakini pia mambo ya kuzingatia ni kwamba financial growth.
Kwa hiyo financial growth pia unaweza ukaongeza growth katika eneo lingine kwamba mental growth, eneo lingine unaweza kuongeza growth, emotional growth na mambo kama hayo. Kwa maana yake pia kitu kingine ujue namna ya kutumia uwezo wako wa ndani, inner leader, natural power. Lazima pia uzingatie namna gani ya kuitumia ile nguvu ambayo iko nayo shauku yako ya kiongozi. Hapo utakusaidia kuwa bora katika uongozi wako. Hiyo ni hoja ya kwanza, tuelekee katika hoja ya pili. Asante sana.